Public relation kuona ya kwamba ni pravi hii mtu aondoke, kazi yetu iendelee. So hawa ni wale brokers walioingia katika health na wakaishi pale wakijua ya kwamba ni mahala pao pa kuvuna walichotaka, lakini kwa wana Trans Nzoia hawana chochote na hatuna chochote, nikiwa mfanyikazi ambaye atajivunia. Na hakuna siku ambaye Chief Engineer Barasa ataweza kukubali mkakaa naye mkaweza kuwaza na mkawazua juu ya kaunti hii, maana yeye hana haja na mtu wa Trans Nzoia akikufa. Yeye alitoka Kamsinde, yeye hana shida hata watu ya Trans Nzoia wakikufa, yeye akikaa wa jamii yake wako wazima. Ndipo sisi tunapiga kelele tukisema ya kwamba kama gavana angekuwa anasikia na hii kilio yote ambayo imetokea siku zote, angefanya mabadiliko ikanusurike, anusurike kwa hii na akapata legacy. Kwa maana baada ya Barasa kwenda kwake, Khaemba atakuwa hapa Kibomet, na akikuwa Kibomet hapa ataenda kwa hospitali ya nani? Na akikuwa Kibomet hapa ataenda kwa duka ya nani? So ni yeye mwenyewe amekubali shida hizi na ikaishi ndani yake, na mimi ningetaka kusi yeye, maana hatungetaka siku atastaafu tuonekane ya kwamba tuko na mtu ambaye tunakimbizana naye kama swala. Maana tunajua ya kwamba Wakenya wamejua na Wakenya wako na haki na Wakenya ndio wale watakaofuatana naye. Saa hizi imekuwa ni vigumu kwa sababu yeye iko kwa madaraka. Tunaponyanyaswa, tunapofinywa, tunapopigwa, tunapofungwa na kutukanwa ni kwa ajili ya madaraka aliyo naye. Lakini kesho atakaporudi tufanane na yeye, ataenda wapi? So tunamwambia ya kwamba Barasa kwake ni kwao ni Kamsinde, yeye ni Kibomet, wacha ashughulikie mambo ya Trans Nzoia. Na kama hataki, hata mimi naye siku ile itafika nitakuwa mshahidi ya kusaidia wana Trans Nzoia kukimbia pamoja.
Asante sana. Kando na masuala hayo, Bwana Kephar, kidogo tuangazie. Tumeona kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao bila shaka inasemekana kwamba juma hili wamekuwa wakitoa cheche za maneno dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, na tukaona kwamba wakina mama wakaweza kuandamana, makundi mbalimbali nchini yakaweza kushutumu matamshi hayo, na kidogo upande wao wa viongozi hao wanasema kwamba sisi hatuoni makosa kwa maneno ambayo tuliweza kutamka. Sijui kwamba unaona kwamba hizi ni malumbano tu ya kisiasa ama labda kwamba ni swala ambalo bila shaka linanyoshewa rais, ni swala ambalo bila shaka rais anafaa kuambiwa kinaga ubaga ama kuzungumziwa kinaga ubaga, ama ni maneno tu ya siasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Taifa letu la Kenya tumeshuhudia maafa si mara moja. Ukiona na siasa za 1992 zilianza na cheche za maneno kama ambayo tunashuhudia. 97 pia kulikuwa na cheche za maneno kama haya ambayo tumeyaona. 207, 208 cheche za maneno zilianza na mambo yakaanza kuwa madogo yakawa makubwa. Tunapoongea siku hii ya leo, Wakenya wengi walikufa, walipoteza maisha yao, na hata wengine wao familia zao hawajarejea kwa makao yao, mashamba yao mpaka leo. Watu wengi wameumia kwa sababu ya statement ambazo zinatolewa na viongozi wengine ambao hawawezi kujilinda ama kuchunga vinywa vyao wakati wanatoa statement hizo. Kwa kweli taarifa ambazo tumeziona juma hili ambalo limemalizika na mambo ambayo tumeyaona kuanzia mwanzo wa juma hili yanawafunja wengi wa Kenya wengi moyo, na hasa wale investors ambao wanaona kwamba viongozi wanalumbana Kenya jinsi malumbano yalivyo sasa, wanaweza hamisha biashara yao, wanaweza kurelocate waende nchi nyingine ambayo ina amani. Hiyo ina maana kwamba statement ambazo zimetolewa na hao viongozi hasa kumguzia Mama Ngina Kenyatta zimekosa heshima sana. Inaonekana kwamba kuna viongozi ambao wameamua hasa kuwakosesha wenzao heshima, na hii imeanza na mawaziri, si hata wabunge pekee. Tumemuona mawaziri mmoja ambaye ni wa misitu akimuita naibu wa rais kwamba ni kilaka mia kilaka katika ofisi ya rais. Hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo ni mabovu, maneno ambayo ndio kwa kinywa cha waziri, waziri ambaye wanasema ni professional, mtu ambaye anafaa kulinda maneno ambayo anayeongea. Pia put in mind kwamba yule waziri ni wakili, yeye ni one of the senior most councils katika nchi ya Kenya, lakini matamshi haya ambayo hata wabunge wanaona kwa hayo kwamba anatamka matamshi mabaya imesababisha hatujui viongozi wengine walioko kule vijijini nao wataanza kuchochea watu kivipi. Huu ni uchochezi mbaya sana kwamba mtu anaweza kutusi ofisi ya urais na hakuna mtu anachukuliwa hatua. Hata naibu wa rais ni part, ni sehemu ya hiyo ofisi ya urais. Kwa hivyo unapotusi naibu wa rais ama unatusi rais, unatusi hiyo ofisi ya urais ambayo katiba yetu inasema kwamba ofisi ya rais ama ofisi ya urais katika nchi hii itakuwa ni sehemu ya kuunganisha Wakenya. Kwa hivyo ni kama umedharau hiyo ofisi, the moment unadharau ofisi ya urais, angalia nchi ya Somalia. Somali wakati wa rais aliitwa Mohamed Siad Barre, Watu walianza kule Somalia hadi Jubaland sijui nini, wakakawanyika na kuanza kutusi ofisi ya urais. Then vita vilishuka kule na mpaka leo Somalia hawana amani.
Hawana amani.
Angalia nchi ambayo inaitwa Sudani, zote mbili, Sudani ya juu na ya chini. Sudani hawana amani. Angalia nchi ya Ethiopia, kila wakati maandamano na watu wanapigana kule, amani yao ni tete. Angalia nchi kama Uganda, angalia nchi kama Rwanda, mataifa ambayo yametuzunguka hayana amani kabisa, kwa sababu ya viongozi ambao wameishi kutoa matamshi mabaya, matamshi ya ukabila na kujipenda na kutetea mtu anasema mtu wetu. Na hiyo unapoongea matamshi mabaya na kutetea watu wao, ndugu wa watazamaji wetu wa ITV wafahamu kwamba juma iliyopita walitoa yule minister ama yule PS wa public service alisema, alitoa taarifa kwamba kuna makabila Kenya kwamba wengine na control percentage kubwa ya uajiri. Hiyo pia inachangia watu kuanza kuona kwamba kwa hii nchi ya Kenya wengine ni masquatter ama nini. Unaangalia kwamba kama watu kabila moja na control 28.8% ya total employment katika nchi ya Kenya, then kuna watu ambao wana control only 0.01% na hao wanalipia ushuru, then wao wanalipa ushuru, wale walio wengi wa kule waendelee kunona, na hao ambao hawapate hawana watu wao kwa serikali waendelee kukonda. Hii ndio masuala ambayo rais angekuwa ameshughulikia na kuyasolve kabla hatujaenda kwa kura ya 2022, kwa sababu dalili hizi si nzuri kabisa. Wakati nakaribia 2022 election, itaanza kusababisha watu waanze kujipanga kwa njia ya kikabila na isababishe watu kwamba waweze kuanza kujipanga vibaya. Tungependa kuona kwamba wakati wanachukulia hawa wabunge hatua, hata yule waziri aliyotoa matamshi mabaya, yeye pia akuwe held responsible kwa matamshi kama hayo, na aweze kufanya mlakani, aweze kusimamishwa kazi. Ina maana kwamba mawaziri walisema wasifanye siasa. Hakuna waziri Kenya asiyefanya siasa. Mawaziri wote sasa ni wanasiasa. Hakuna haja kutakuwa professional. Turudi kwa katiba ya kitambo, ama watengeneze katiba kwamba mtu ambaye anakuwa waziri lazima awe mbunge ili awakilishe constituency ndiye afanye siasa akiwa minister kujibu maswali ndani ya bunge. Hawa wanaitwa professionals, but they are professionals wa siasa, ambaye imeanza kusababisha matamshi mabaya ndani ya nchi yetu. Mimi naona kwamba yule anaitwa Johana Ng'eno na Mheshimiwa Sudi walikuwa na hasira. Walikuwa na hasira ni kwa sababu kiongozi wao ambaye naibu wa rais ametengwa na ofisi ya rais. Sasa kama rais anatenga naibu wake, sasa hawa wanapweka, na hawa ni kama sasa umbwa wadogo wanapweka ndio wajue mkubwa wao yuko ambaye ametengwa. Na hiyo ndio reason kubwa. Naam.
Naam, asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele ndani ya kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Bila shaka tukielekea kumaliza, kuna watu ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi kwa sana. Nimekuona Marion na Maemba, alafu kuna Samuel Silingi pia nimekuona, alafu kuna Phyllis Mirikwa, alafu kuna Umecheka Leo, Patrick Limo, Bronze Rish, alafu Emmanuel Kiabi, Gentrix Barasa, Juma Lisa, alafu kuna mwingine anaitwa Faith Maina, Kevin na Nyunge, Edineni, alafu kuna Purity Kadogo, Simpi Tony. Hao ni wale tu ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wetu wa Facebook Amani Television. Bila shaka pia unaweza ukafuatilia pale. Bwana Kephar, tukielekea kumaliza, labda sasa hivi wakati ambapo kaunti ya Transnzoia tumeweza kushuhudia saa kumekuwepo na utendakazi mbaya katika idara nyingi sana. Ukiangazia idara kama wizara ya afya, ukiangazia idara nyingine pia inasemekana pia katika upande wa wizara ya ardhi pia kumekuwa na utepetevu. Sijui kwamba gavana achukue hatua ya kuweza kubadili mawaziri ama itakuwa vipi, ama gavana achukue hatua ipi? Manake yeye ananyoshewa kidole cha lawama na pia maafisa wake pia wako wanafanya kazi duni pale. Sijui abadili baraza la mawaziri ama unaona vipi?
Kuna msemo wa Kiswahili unaosema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Na unaangalia kwamba katika wizara ya ardhi, World Bank walitupatia milioni 300 kama kaunti ya Transnzoia, wakiwa na lengo kwamba wajenge jengo ambalo lingejulikana kama Kitale Business Center, ambapo wafanyabiashara wote wangeliwekwa mahali hapo na waweze kufanya biashara yao. Unapoangalia kwa hiyo stage ambayo imejengwa na Mheshimiwa Gavana kwa kutumia pesa za umma, watu wengine wanatuambia kwamba gavana ametujengea stage, amejenga hospitali. Gavana hajajenga chochote, hii ni pesa ya umma. Hii ni ushuru wa umma, si kwamba ni pesa zake. Yeye aliletwa kama manager. Watu walisema hataki mwanasiasa, hata hawakutaka kumpigia Noah Wekesa kura kwa sababu alikuwa mwanasiasa. Wakasema tutaleta manager ambaye amekuwa manager kwa bank, hata kwa World Bank. Watu wakasema manager wa pesa za ADB ni mtu anajua kulinda pesa. Sasa unaangalia, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wetu, nimesema kwamba sikio la kufa halisikii dawa kwa sababu pesa za World Bank zimeliwa, zimefuchwa na Wizara ya Ardhi.
Na yule waziri ambaye yuko kule kwa ardhi, yeye ndiye alikuwa waziri wa kwanza katika health na wizara ya afya, na akaondolewa kwa afya akaenda kule kwa ardhi.
Katika wizara ya
Napoongea leo, centers nyingi, market places zote katika Trans Nzoia nyingi, kwa kweli hata physical planning haijafanyika. Watu wanafanya biashara kwa njia duni, hata wengine hata hawatufahamu. Hata ukiangalia ushuru ambao ulikuwa unatolewa katika rate kwa mashamba mbalimbali umeshuka sana, na hiyo imechangia kaunti hii kuperform poorly, kwa sababu hata in terms of revenue collection hakuna hela ambazo zinakuja. Serikali zote duniani zinategemea ushuru ambao wananchi wanatoa. Ukiangalia tofauti na hiyo, angalia hata wizara ya michezo, uwanja umelala hapo.
Naam. Uwanja umelala, ukiangalia ni matope matope, hata sasa hivi tunavyoona.
Uwanja ukiangalia uka umelala, kwa sababu hiyo pia ina uathiri wake. Angalia wizara kama hii ya kilimo, walitanganya watu kwamba wameletea watu hizi inaitwa sungura, kwamba wanaleta ndizi, kwamba wanaleta kupanda kahawa na majani chai. Hiyo pia ni historia. Wakaletea watu walisema kwamba fertilizer ambayo inaitwa mavuno, watu waliopandia mavuno mashamba yao siku hizi imekuwa kama miamba tu. Ukilima miamba, mawe zinatoka kwa hiyo mashamba. Kwa kweli mimi ningekuwa Khaemba singeliwoche, ningengojea niambiwe. Tayari angekuwa amefuta hao watu na bado acha kuwafuta, ndugu mtazamaji, anawafuta na anaweka kwa polisi na anawapeleka kotini na wanaenda kule prison.
Naam.
Hata hawa watu ingekuwa hata wamefungwa hata.